Kikubwa huu ni mchezo wa kwanza katika mashindano. Katika mchezo wa kwanza siku zote usikubali kupoteza. Tulichokifanya kwamba tumwaheshimu kwanza wapinzani, tumwangalia aina yao wachezaji na tulitambua kwamba ni timu nzuri. Mtu mpaka anafuzu katika mashindano haya na maana yuko bora. Kwa hiyo tulizingatia hilo na tukahakikisha kwamba tukipata chance tulitumie, na tukishaitumia tuhakikishe kwamba tunazuia tuweze kumaliza mechi.
Mmepata alama tatu nyumbani, inatoa ishara gani sasa kuanza na michuano?
Kikubwa tuna focus sasa katika mechi ambayo inafuata. Hii tushaimaliza na kama ulivyoangalia mechi ilikuwa ngumu. Kuna wakati lazima punda afe mzigo uhakikishe umefika. Kwa hiyo tulichokifanya, punda amekufa mzigo umefika. Kwa hiyo focus yetu ni kuhakikisha katika mechi inayofuata.
Captain, swali langu la mwisho ni kwamba rotation kwa mwalimu inaonekana kuwa ni kila siku na leo imewasaidia kupata alama tatu. Mchezaji yoyote timu anaisaidia kupata alama tatu?
Ya hicho ndo muhimu, na ukiangalia mechi zipo nyingi. Kwa wakati mwingine mwalimu anahitaji kubadilisha watu ili timu iweze kuendelea kuperform, sababu kila mechi ina umuhimu wake. Asante.
Striking force. Hii sio timu ya kufunga bao moja, ilikuwa lazima tuwafunge mabao mengi sana. Kwa hiyo hata hivyo wanastahili sifa kwa kuweka heshima ya nchi, kuweza kuhakikisha kwamba timu ya Simba inaendelea.
Kwa namna ambavyo umeona mpira wa Simba leo umecheza dhidi ya Geita United, inakupa matumaini gani zaidi katika hatua hii?
Matumaini ni mazuri, isipokuwa kocha inabidi afanye kazi ya ziada kwenye mstari wa mbele. Bado finishing very poor, attacking yetu very poor, alafu wachezaji wengi ni selfish, hawataki kutoa pasi, na jambo la kushangaza kwenye cross V passes hamna kabisa. Mimi nashangaa wanafanya lob pass ambayo sio nzuri.
Lakini kutokana na ugumu wa michuano yenyewe labda inasababisha
Hii timu ndogo sana kwa Simba bwana. Hii ilikuwa ipigwe 5 leo. Sio kuwafunga bao moja.
Lakini ukitazama kilichotokea siku hii ya leo, huoni pia hata selection ya kikosi inaweza kuwa kwa sababu pia uchaguzi wa kikosi.
Sababu ya nini? Hiyo wasipendi kuingilia. Mimi naheshimu sana uchaguzi wa coach. Asanteni.
Kocha pengine ukiachana na kocha.
Mwanangu sipati chochote. Mike ipo mbaya.
Ni mazoezi na kusikiliza maelekezo ya mwalimu na wachezaji wenzangu, hilo tu. Shukrani. Asante.
Yes, baadhi ya wachezaji hao wakitoka. Ukiona amesimama tu. Shemaron Fondo. Captain
By the players, I'm very proud of them. If you want to be critical, maybe we should have scored the second and the third earlier on. But resilience in the end second half, and we have to improve when it comes to the rest of the group, and we definitely will.
Coach, we see rotation each day. How do you trust your players? Because today, as we saw Deborah starting for the substitution, it had worries.
I trust all my players, number 1 to number 26. Anybody can play at any time, and that is the competition we like to create in our team. Thank you.
Do you think you can make
Rizika kama unavyotazama hapo ni basi hilo likiondoka kutokea hapa uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam mara baada ya ushindi. Pengine hiki ambacho unakiona kwa imekuwa ni kawaida kwa ajili ya kupata ushindi, na wanaondoka hapa wakiwa wana furaha kubwa kweli kweli. Huyo wa mbele kabisa ni captain wa timu Mohamed Hussein Zimbwe Junior huyo, akihakikisha kwamba wachezaji wenzake wapo wote na salama salimini akielekea nyumbani. Mashabiki ni wengi kweli kweli hapa wanaendelea.
No French. No French. No French. No. Okay.
Huyo ni Elie Mpanzu akiwa anaenda kwenye gari yake kwa ajili. Huyo ni Elie Mpanzu. Elie Mpanzu akiwa anaingia kwenye gari yake. Elie Mpanzu.
Na ndio maana umeona hawakutupa chance nyingi za kuweza kuwafunga. Na kipindi cha pili baada ya kuruhusu kipindi cha kwanza goli, uliona walibadilisha mfumo, wamerudi na wao walikuwa wanatupush na mpaka wakaja kupata ile penalty. Kwa hiyo tumpongeze Pin-Pin Camara, ameiokoa Simba leo kwenda kupata sare. Binafsi angeshindwa kucheza ule mkwaju wa penalty, maana nadhani ile game ingeenda kuisha pacha.
Nataka zungumzia hapo kwenye penalty ambayo alisave Pimpin Kamara. Kwako binafsi Mnandi, ulipokuwa jukwani, nini hasa ambacho kilikujia kichwani? Unajua ni chuma tayari kama imeingia.
Nilikuwa na 90% za kuwa kwamba lile goli, lakini nilimpa 10% golikipa wangu kwa sababu najua ana 10 sio ndogo kwenye mpira, sababu penalty ni 90% goli.
Kwa nini 10? Kwa nini 10 Mnandi?
Sawa eh? Kwa hiyo msifu mpigaji na msifu golikipa. Kwa hiyo mimi namsifu golikipa wangu, alimuini mpigaji, aliona kwamba mguu wake direction yake inaelekea wapi na kaenda kaucheza mpira vizuri, aliuficha. Hakutema, aliuficha ule mpira kuonyesha kwamba ana ubora. Kwa hiyo binafsi man of the match katika game ya leo ni Pin-Pin Camara, ameweza kuiweka Simba sehemu salama.
Katika michuano ya kimataifa jana mtani alipoteza, leo nyewe mmepata matokeo. Pengine hii inatoa ishara kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo mtani ajifunze kutoka kwenu.
No doubt, huo ni ukweli usiopingika. Yeye anaiga furaha, yeye anaiga mafanikio. Sisi tuna miaka 6 tunaenda robo finali. Yeye ndo kwanza anajitafuta toka 98 kuja kuipata robo finali ya Champions League msimu ulioisha. Finali ya shirikisho toka azaliwe ndo kwanza kafika finali msimu ule uliopita. Kwa hiyo binafsi ni sehemu pia yeye anajifunza, lakini hizo njia zote za kufika finali kazipata kupitia sisi. Tusingekuwa tunafanya vizuri sisi katika miaka hii, angecheza finali. Mbona miaka 5 iliyopita yeye na Azam walishindwa kucheza hata makundi ya klabu bingwa, aliondokea shirikisho mara mbili, 16 17.
Ndio hapo sasa. Hapo anatuambia sisi tujifunze kwake.
Kwa hiyo lazima ajifunze kwetu, lakini kwa sababu jeuri ndio hicho unachomuona, na bado atakandwa sana msimu huu. Kama unavyoona ile nembo alobeba.
Na ni kama walisema kweli wao ni jeuri.
Sana nembo kabeba hapa ya Afrika. Katika timu zote barani Afrika yeye nadhani ndo kabeba nembo ya Afrika. Kwa hiyo manake kama alivyobeba ndo anavyolibeba kundi lake mwaka huu kwenye bara la Afrika.
Kwamba atakuwa wa mwisho.
Wa mwisho kama sasa si wa mwisho.
Hamna, ndio wanakwenda kujipanga na kocha mpya naye.
Saizi si wa mwisho. Ah, ngoja mpaka sasa si wa mwisho.
Ndio bado ndo mchezo wa kwanza.
Simba wangapi mpaka saizi? Eh?
Ndio kwanza wamecheza mchezo wa kwanza.
Ah, kwenye matokeo uangalie mchezo wa kwanza. Kwani saizi na Simba anaongoza ligi, ina maana kwani ligi imeisha? Ligi si bado, lakini Simba anaongoza ligi, yeye yuko nafasi ya tatu.
Basi ingekuwa wa mwisho ana point hata moja.
Kwa hiyo binafsi niwaambie, huu ndio mwaka kwenda kuburuzakia. Sioni bwaga bwaga ikitoboa kwenda robo finali msimu huu.
Kocha Mjerumani Mnandi.
Yule Mjerumani bwana, yule maji ya Ujerumani. Si umeona watu walivyokuwa wanateleza hapa kina Dobe, walopewa mechi yao, yale maji ya Mjerumani, hakuna kocha Mjerumani mule. Wale awali Christmas hapa na wewe babake alomleta. Yule si Engineer Hersi, yule si babake Saidi. Yule Saidi si babake alomleta.
Kwamba yule kocha babake
Ah, engineer yule babake, Engineer Hersi Saidi, Saidi si ndio yule? Huyu si ndio Saidi? Kwa hiyo huyu kamleta babake. Kwa hiyo naamini yeye na babake wataenda kula Christmas Ujerumani, hawali Tanzania.
kwamba kamfanyia mchongo mzee
Ule mchongo unamwacha kocha bora, unamleta kocha alofeli eti kwenye mechi 6 hajashinda hata mchezo mmoja, kafungwa minne katoa sare miwili.
Ndio maana ubaya ubwela.
Unamwacha Gamondi alofungwa michezo miwili na kumwacha timu kaiacha kwenye nafasi ya pili kwenye ligi na huku kaipeleka makundi. Huyo Nabi mwenyewe na ubora wake wote ameshindwa kuipeleka makundi ya Champions League. Wewe unamkataa Gamondi. Kwa hiyo binafsi alifeli na kile kichaka kimechomwa jana hapa. Naamini kituo kinachofuata kule Ruangwa akipigwa engineer anakimbia nje.
anakimbia nchi.
Kama anapigwa, mashabiki jana hapo walikupaka wamefungulia mbwa askari. Leo askari hapo wanahesabika wako 15 tu. Wote wanasimamia uchaguzi huko. Maana wanakula bata. Kijana amelala na viatu kwa sababu bwaga bwaga sio watu wa mpira, lakini jana walifanya engineer kama wamuone hawataki kumtaja, wanasema kwamba yeye kama malaika wao, lakini namwekea kipolo mechi akipigwa na Namungo anatimuliwa. Huwezi kumuona yule. Leo lazima atimuliwe. Lakini binafsi wana Simba tujipongeze kwanza mashabiki tuokuja leo. Ule uwanja kuja kwa sababu hii moja tu. Mashabiki wengi wa Simba wanatoka mikoani. Leo ni siku ya uchaguzi, wengi wanaona nikisafiri nitapigaje kura. Kwa hiyo binafsi ndio sababu watu